Well, hii ni B Plus Trending na mimi ni Zakwisha De La Cruz, and of course niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukuletea all the information and update ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Yes, na ni wazi kwamba unafahamu sasa hivi habari ya mjini, to be honest, ni mtu mzima Mbosso Khan kutoka katika record label ya WCB. Of course aliachia EP yake na of course ni EP ambayo inafanya vizuri sana. Tunaona watu wengi wakiwa wanatiririka kule Instagram, TikTok kuhusiana na hii ngoma mpya, I mean kuhusiana na EP hii mpya ya mtu mzima Mbosso. And of course ni EP ambayo ina hit song karibia, not karibia actually, ni zote ni hit song. Umeona bana. Lakini jana mtu mzima Mbosso aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema big announcement tomorrow. Umeona bana. So hii announcement kwa tumehisi labda itakuwa ni video, maana zote aliziachia zilikuwa ni audio. So this time around inaweza ikawa anaachia moja kati ya video katika EP yake. Sasa hili limetuprove right kupitia katika Insta story ya kwake mtu mzima Mbosso, ameshare na sisi mashabiki zake kwa kuposti. Alimposti mwanadada ambaye anaitwa The Lotus Sutra, ambaye huyu ni director kutoka pale nchini South Africa, and guess what, ni female director. Umeona bana, kama amepost na kuandika hivi, my first video shooting with female director, akawa amemtagi pale. Umeona bana, tunafahamu female directors wamekuwa ni wachache sana kwenye industry, lakini in spite of that umpate female director ambaye anakubalika na record label kubwa ambao wanajua kufanyaga investment pia kubwa kwenye masuala ya video kama WCB, so inakuwa ni it's a big thing. Umeona bana, so akawa ameintroduce hivyo video yake ya kwanza ambaye ataiachia imeproduciwa au imekuwa, I mean, imekuwa directed by female director. Umeona bana. Lakini baada ya muda kidogo The Lostra alikuja naye akarepost hiyo post na kuandika what an amazing opportunity, Tanzania plus South Africa, super excited. Umeona bana, akasema naye anashukuru na ni big and amazing opportunity kufanya kazi na msanii kutoka Tanzania na yeye ni South Africa, so na yeye pia yuko very excited kuiachia hiyo ngoma, so tupate kuona unyamwezi kama huu. Umeona bana, so what do you think? Mikono ya director wa kike itakuwaje? Now what do you think itakuwa ni video gani hiyo ambaye Mbosso amekubali kumkabidhi director wa kike I direct? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi ni Zakusha De La Cruz na hii ni Bongo Plus TV. For more information and updates, so kutembelea kule Instagram tunajulikana kama Bongo Plus TV, na pia usisahau kunifollow kule Instagram najulikana kama Official Zakwisha.